Kwa P8489 Brigedia Jenerali Erick Thomas Mlelwa, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 18 Agosti mwaka 1972 katika hospitali ya Madunda iliyoko wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Lusala iliyoko wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe mwaka 1980 hadi 86, na shule ya sekondari Njombe iliyoko mkoa wa Njombe mwaka 1987 hadi 1990 na kuhitimu elimu ya kidato cha sita mwaka 2002 katika kituo cha shule ya sekondari Makongo kama mtahiniwa wa kujitegemea. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania mwaka 1992. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha luteni mwaka 1994 katika chuo cha maafisa wanafunzi Monduli. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi yakiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1994, kozi ya uhandisi wa medani 121 Field Engineer Regiment mwaka 1995, kozi ya uongozi wa platuni Tanzania mwaka 1997, kozi ya usalama na utambuzi Tanzania mwaka 1998, kozi ya uongozi wa kombania Tanzania mwaka 2003, Counter Insurgency and Jungle Warfare mwaka 2004 nchini India, Intelligence Staff Officers Course Tanzania mwaka 2006, kozi ya kamanda na unadhimu Kimaka Uganda mwaka 2008, Trainer of the Trainer Course Colette Afrika Kusini mwaka 2009, Assessors Course Colette mwaka 2010, Moderator Course Colette Afrika Kusini mwaka 2011, Designers Pathway Course Colette mwaka 2012, High Commander Defense Studies Tanzania mwaka 2016 na National Defense College Tanzania mwaka 2020 hadi 2021. Katika utumishi wako ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa luteni usu mwaka 1994, kuwa luteni mwaka 1995, kuwa captain mwaka 2001, kuwa meja mwaka 2006, kuwa luteni kanali mwaka 2012, kuwa kanali mwaka 2017 na kuwa brigedia jenerali mwaka 2023. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka ifuatavyo: afisa usalama 121 Field Engineer Regiment mwaka 1999, afisa usalama mtawala makao makuu ya jeshi mwaka 2001, mkufunzi shule ya usalama na utambuzi mwaka 2002, mkufunzi mkuu katika shule ya usalama na utambuzi mwaka 2009, mkuu wa shule ya usalama na utambuzi mwaka 2012, mkurugenzi usalama na uchambuzi makao makuu ya kijeshi, makao makuu ya jeshi mwaka 2015, naibu mkuu wa chuo Tanzania Defense Intelligence College mwaka 2017, mkurugenzi utawala tawi la jeshi la akiba makao makuu ya jeshi mwaka 2018 na mkuu wa kamandi la jeshi la akiba Mkiwa Singida mwaka 2023, madaraka uliokuwa nayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Operesheni Demokrasia Komoro, miaka 50 ya Jamhuri ya Muungano, miaka 50 ya Uhuru, nishani ya utumishi mrefu, nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.